Pole na msiba.
Asante, shapoa.
Samani, tunaomba tufahamu kwa kifupi tu kwamba wewe ni nani kwa marehemu, lakini pia unamfahamu vipi?
Mimi kwa kiheshima namwita kaka yangu, ni mtoto wa bibi yangu, huku jirani yangu, nipo naye karibu, tunaishi wote karibu yani.
Wapi?
Morogoro, sehemu moja naita Gairo, kijiji cha Msingisi.
Kwa hiyo wewe kama jirani umetoka Morogoro na kuja kuweza kuomboleza msiba wa jirani yako.
Ndio.
Unamzungumziaje labda kwa kifupi tu namna ambavyo wewe uliweza kuishi naye, lakini pia hata ulivyomfahamu?
Mimi namshukuru Mungu, ni alikuwa mcheshi, yani alikuwa mkarimu, alikuwa hachagui rika, alikuwa anacheka na kila mtu.
Na ni kitu gani ambacho huwezi ukakisahau pindi utakapokuwa unamkumbuka Pancho Latino?
Mi siwezi nikamsahau kutokana na matendo yake, jinsi alivyofika huku Dar, akaifanya kwamba Gairo au kijiji cha Msingisi kikajulikana, jinsi matendo yake aliyokuwa anayafanya, jinsi alivyokuwa anacheka na wasanii wenzie, alivyokuwa anaongea nao vizuri. Kwa hiyo ndo hicho tu ambacho hatutosahau kijiji cha Msingisi.
Na alikuwa na ushawishi gani au na kitu gani pindi anapokuwa amekaa na vijana wenzake nyumbani au tofauti na nyumbani?
Yaani alikuwa anawashauri tu kwamba wapambane, wafanye kazi kwa bidii ili hata kama yule ambaye anania yani amfikie yeye hata pale alipokuwa amefika, alikuwa anamshauri jitahidi, utafika tu, usikate tamaa.
Sasa tunaianza safari kesho kuelekea Morogoro. Labda una neno lipi ambalo unaweza ukazungumza mbele ya vijana wengine ambao wanakutazama sasa hivi kwa maana ya ushauri juu ya kile ambacho wameona mwenzao Pancho amekifanya, lakini Mungu hakupenda aendelee nacho, lakini amewaachia vijana wenzake waweze kukiendeleza?
Mi nasema wazidi kumuombea safari yake iwe njema, na watuombee hata na sisi tutakapoanza safari yetu. Pia wasisahau hata yale ambayo mabaya alikuwa anayatenda wamsamehe tu, na yale mazuri waendelee kuyafanya, yale ambayo alikuwa anafanya vizuri waendelee kuyafanya tu.
Wewe ni kazi ipi ya marehemu ambayo huwa unapenda sana kuisikiliza?
Jinsi alivyokuwa tu akiwa studio vile nilikuwa napenda sana, nilikuwa napenda tena sana. Zaidi yani nilivyosikia msiba nimehuzunika sana, yani nimeumia sana tena sana, yani jinsi yani nikifikiria jinsi alivyokuwa, nimeumia sana.
Okay, sisi tunawapa pole, lakini asante kwa ushirikiano wako.